Nikuombe usogee karibu na runinga yako tupate utabiri huu wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Na mifumo ya upepo inatuonyesha pepo zinatarajiwa kuendelea kuwa za wastani katika maeneo mbalimbali ya nchi. Lakini hali ya joto tunatarajia kiwango cha juu kwa siku ya kesho kifikie nyuzi joto 35 katika mkoa wa Tabora, kufuatiwa na nyuzi joto 34 katika mkoa wa Katavi. Viashiria vya mvua vyenye nguvu vinaonekana kuingia katika maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na sehemu za ukanda wa ziwa Victoria. Hali hiyo inapelekea kuwa na matarajio ya kuwa na mvua katika maeneo hayo. Kwa usiku wa leo, mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza, Mara pamoja na mkoa ule wa Kigoma. Haya maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya ngurumo za radi katika maeneo machache. Ili hali katika maeneo ya pwani ya kaskazini yakihusisha na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, haya maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika maeneo machache. Maeneo mengine kwa usiku wa leo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye ukavu kwa ujumla. Lakini kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza, Mara, Kigoma, Katavi pamoja na mkoa wa Tabora. Haya maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Ili hali katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Mtwara, haya maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Pwani ya kaskazini ikihusisha pia na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Lindi na kisiwa cha Mafia, kunatarajiwa kuna hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwa usiku wa leo hatuna la ziada. Nikuombe tena tukutane kesho mida na nyakati kama hii. Asante na nikutakie usiku mwema.